Akauawa hapo hapo.
Naam, tusonge mbele mtazamaji. Gavana wa Kericho Eric Mutai amemwomba Rais William Ruto kuvunjilia mbali serikali ya kaunti ya Kericho akidai kuendelea kuwapo kwa mazingira magumu kwa serikali hiyo kutekeleza majukumu yake kufuatia tofauti zilizopo baina yake na bunge la kaunti. Akizungumza katika makao makuu ya kaunti hiyo, Gavana Mutai amekiri kwamba kamwe hatakubali kile anachodai kwamba ni kuendelea kuhujumiwa kwa utendakazi wake na Spika Patrick Mutai. Ametangaza kwamba serikali yake itaanza mara moja kukusanya maoni kwa lengo la kuvunja serikali hiyo. Iwapo atafanikiwa, viongozi wa kaunti hiyo watalazimika kuomba tena kura kutoka kwa wananchi.
The conflicts between the two arms of Kericho County have reached an irreconcilable limit affecting service delivery. We respect the oversight roles of the County Assembly and the recommendations of the ad hoc report. Officially, invite the residents of Kericho County to consider and pursue a constitutional petition for the dissolution of a county government under Article 192 of the Constitution of Kenya. We will begin collecting signatures across the county to dissolve the county and petition the president to petition the county government of Kericho, and then we go back for fresh elections and let the people decide. We will not continue like this. We will not be hostage.
Naam, serikali imetoa zaidi ya shilingi bilioni 4.6.